Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Leo ni siku ya Jumapili ambapo Wakristu duniani kote huitumia siku hii kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo asubuhi hii ya leo tunasali na Wakristu wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, parokia ya Pugu iliyopo kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kihistoria, parokia hii ilianza kwa Wakristo wachache ambao walikuwa wanabatizwa hapa miaka ya 1925. Ni parokia siku nyingi kabisa. Misa leo inaongozwa na padre ambaye ni paroko wa kanisa hili, Padre Leonardo Amadori. Kwaya ambayo itatumbuiza katika misa hii ya leo ni kwaya ya Mtakatifu Padre Pio ya parokia hii ya Pugu. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani asubuhi hii ya leo, mimi ni Festus Makerubi. Mpiga picha ni Joseph Chalanga, dereva ambaye ametuleta hapa ni Julius Makao. Kwa pamoja tunakaribisha basi tusali na Wakristo wa parokia ya Pugu. Karibuni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, kwa unyenyekevu rohoni na toba moyoni tumuombe Baba wa rehema msamaha wa dhambi zetu, ili Ekaristi Takatifu ipokeleke na ipendeze machoni pake. Tujute dhambi zetu.
Nakuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa kosa mimi nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mwenyezi Mungu atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Eneza mapaji ya Roho Mtakatifu popote duniani, na zile karama ulizozitoa tangu mwanzo wa kuhubiriwa Injili hata sasa uzieneze kwa juhudi ya waumini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi mauti iliposikia makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yake aliyozaliwa nayo? Waparathi, Waemedi, Waarami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tumewasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Haya mtazamaji, asubuhi hii leo tunasali na Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Pugu iliyopo jijini Dar es Salaam. Somo la kwanza limesomwa na Assumpta Mshahara.
Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana ameyafurahia matendo yake. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Mimi nitamfurahia Bwana.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru. Nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Hilo ndilo neno la Mungu.
Somo la kwanza limesomwa na Florian Madasha.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolewa dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Hilo ndilo neno la Bwana. Pentekoste, yani siku ya 50. Myahudi huadhimisha sikukuu ya Pentekoste siku 50 baada ya sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pentekoste ya Kiyahudi ilikuwa ni kumbukumbu ama siku ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya malimbuko ya mavuno. Hiyo ni asili ya sikukuu ya Pentekoste. Lakini baadaye, hasa nyakati za Yesu, Pentekoste ilipata maana mpya na ya kina zaidi. Ilikuwa kumbukumbu ya taifa la Israeli kupewa sheria, kupewa amri 10, kupewa torati katika mlima wa Sinai. Na kwa kupewa torati ni kama kupewa katiba ya taifa, ni kama kufanywa taifa. Hiyo ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste ya Kiyahudi. Pentekoste yetu ni nini? Tuseme kwa nini siku ile ya Pentekoste ya Kiyahudi, siku ile ile Wayahudi walipokuwa wanaadhimisha Pentekoste yao, Roho Mtakatifu aliwashukia mitume na wanafunzi wa kwanza waliokuwa wamejifungia ndani ya kile chumba cha gorofani kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Walijifungia ndani kwa komeo wakisubiri eti ni kitu gani kitakachowasibu. Kwa nini uhusiano huo? Ili kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu ndiye sheria mpya ya taifa jipya la Mungu. Paulo anasema sheria ambayo ni Roho, ongozwa na Roho nawe utashika sheria.
Sheria za Musa na sheria zote. Ongozwa na Roho nawe utashika sheria zote. Yesu alikuwa amekwisha kuwaambia, mimi lazima niondoke, mimi lazima niende, lakini msifadhaike, sitawaacha yatima. Nitamwomba Baba, tutapatana mimi na Baba, nasi tutamtuma msaidizi. Katika lugha ya Kigiriki parakletos. Parakletos maana yake ni mtu anayekaa karibu. Para maana yake hapa, kletos aliyeitwa kukaa hapa. Katika lugha ya Kilatini anaitwa advocatus, maana yake aliyeitwa kukaa karibu na mtu ili amlinde, amtunze, amtie moyo, amfariji. Ndio maana parakletos imetafsiriwa kwa neno msaidizi, roho msaidizi, ama roho mtia moyo, roho mfariji, ama kabisa roho wakili, kwa sababu neno advocate, advocatus, advocate maana yake katika lugha yetu maana yake ni wakili, ni yule anayekutetea, anayekulinda dhidi ya matatizo ambayo unaweza ukayapata. Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua kazi ya Roho Mtakatifu, fungua, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Bahati mbaya neno hilo, kichwa hicho cha habari Matendo ya Mitume, ni Wakristo wa kwanza ambao wamekipa kitabu hicho, wakakipa kitabu hicho kichwa cha habari Matendo ya Mitume. Lakini kwa hakika kitabu hicho kingepashwa kuitwa kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu katika kitabu hicho mtendaji mkuu ni Roho Mtakatifu, sio mitume. Mtendaji mkuu ni Roho Mtakatifu, misionari mkuu ni Roho Mtakatifu, mwinjilishaji mkuu ni Roho Mtakatifu. Ukifuta neno Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu chenyewe hakina maana zaidi. Mitume sisi tunasema ni mashahidi wa Kristo mfufuka. Ninyi mtakuwa mashahidi wangu. Maneno kama hayo ni kama kiitikio katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mitume ni mashahidi wa Kristo mfufuka. Vipi? Kwa sababu wamemwona baada ya kufufuka kwake. Wazo hilo lipo, lakini maana ya ndani ya kwamba mitume ni mashahidi wa Kristo mfufuka ni kwa sababu Kristo mfufuka alikuwa ndani yao kwa njia ya Roho wa Pentekoste aliyowamwagia siku ya Pentekoste. Maana yake Roho Mtakatifu aliwafanya hawa mitume wawe hai, ni kana kwamba amewafufua, amewapa matumaini mapya walikuwa wamekata tamaa, amewapa mtazamo mpya wa maisha, amewageuza. Walikuwa watu wa binafsi, wanatafuta ukubwa mpaka dakika ya mwisho. Wakati wa karamu ya mwisho wanazungumza juu ya nani atakuwa mkubwa kati yetu. Kumbe wamebadilika mpaka wameona sasa ukubwa hamna, sasa kuna utumishi tu, sasa ni kujitoa. Wamemwelewa Kristo ni nani baada ya kushukiwa na Roho wake, Roho wa Pentekoste. Miaka yote mitatu ya kukaa naye, miaka mitatu ni miaka mingi ya kutosha, kule kushuhudia maajabu aliyoyafanya, kule kumsikiliza, kusikiliza mafundisho yake, kule kukaa naye na kushiriki naye matatizo ya maisha ya kila siku, hayakutosha kuwafanya mitume wawe kweli mitume. Watabadilika baada ya Pentekoste. Miaka mitatu hayakutosha kuwabadilisha mitume. Sisi ni wafuasi wa Kristo tangu lini? Mimi tangu utoto wangu, na ninyi bila shaka tangu miaka na miaka. Mara ngapi umesikiliza neno lake? Mara ngapi umepokea sakramenti zake, mifereji ya kuchota neema, ya kuchota Roho Mtakatifu, kuchota maji hai? Mara ngapi umepokea sakramenti ya kitubio, ya toba, sakramenti ya upatanisho, Ekaristi? Mara ngapi umefanya semina, umefanya warsha? Mara ngapi umefanya mafungo ya kiroho? Mbona ubadiliki? Mbona hujabadilika bado?
Kulikoni? Ni kitu gani ambacho kinakosekana katika maisha yako? Huna Roho Mtakatifu. Ieleweke, nikisema huna Roho Mtakatifu, sitaki kuungana na ndugu zetu wa madhehebu mengine ambao wanasema nyinyi Wakatoliki hamna roho, hamna upako. Roho tunaye, lakini tulio wengi tunamgandisha roho, tunamweka barafuni, tunamfanya roho asitusumbue. Paulo ana maneno mazuri kuhusu swala hilo, anasema msimzime Roho Mtakatifu, ni kama moto ulio ndani yetu, unangoja kutoa mwanga na joto, lakini sisi tunafunika huo moto kwa majivu. Msimzime Roho Mtakatifu. Anasema pia msimpinge Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Asema pia msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yetu sio tu nguvu. Nguvu ni yatokanayo, ni kama ishara ya kwamba Kristo yu ndani, Roho Mtakatifu yu ndani yetu, lakini Roho Mtakatifu ni nafsi, ni fulani. Msimuhuzunishe Roho Mtakatifu aliye ndani ya mioyo yenu. Ni wazi kwa njia ya dhambi. Binadamu leo anajivunia kwamba anaendelea, ameendelea, na kwa kweli ameendelea katika nyanja mbalimbali za mawasiliano, za teknolojia, za tiba. Lakini mbona bado uhalifu wa kila aina? Rushwa. Zamani ilibatizwa kwa jina la takrima, mnakumbuka ilipobatizwa kwa jina la takrima. Baadaye ubatizo ukafutwa kwa sababu haukuwa halali. Ufisadi, ufisadi wa kisiasa, ufisadi wa kingono, uozo wa kila aina. Kwa nini? Lakini tunajivunia kwamba tumeendelea. Je, hayo ndiyo maendeleo? Ule ushirikina wa kishetani shetani mpaka tunafikia hatua ya kuwa ndugu zetu maalbino. Na mimi naongeza zaidi, hata huo utitiri wa dini mbalimbali ambazo zinaibuka kama uyoga, ambazo hazina lengo la kumkomboa binadamu, lakini zina lengo la kumkomoa binadamu, kwa sababu dini nyingine zinazuliwa kwa ajili ya kujitajirisha, kwa ajili ya pesa. Ni nini kilichowageuza mitume ili na sisi tupate nguvu ya kugeuka? Mitume waligeuzwa na uvamizi wa Roho Mtakatifu. Natumia neno uvamizi kwa sababu siku ile kwa kweli wamevamiwa. Walikuwa wamejiandaa, lakini wamevamiwa, wakajazwa. Imeandikwa wakajazwa Roho Mtakatifu, sio wakapewa Roho Mtakatifu kidogo kidogo, wakanywa Roho Mtakatifu kidogo kidogo, maji machache machache. Wakajazwa, wakapata full tank, ujazo. Sisi Roho tunaye, lakini kidogo kidogo, kidogo kidogo, hatusumbui sana. Sio hatusumbui, yeye anatusumbua. Sisi hatumruhusu atusumbue. Baada ya tukio hilo hawakuogopa tena vitisho. Tunasoma katika Matendo ya Mitume, kutupwa gerezani, kudhulumiwa, walikubali kuchekwa, kukebehiwa, hata kufa kwa ajili ya Kristo. Hatuwezi kuwa mitume, hatuwezi kuwa walimu wa dini, hatuwezi kuwa makatekista, hatuwezi kuwa wainjilishaji ikiwa bado hatujawahi kuadhimisha Pentekoste yetu. Pentekoste yetu. Pengine nikuulize, uliwahi kuadhimisha Pentekoste yako walau mara moja? Pengine ulipobatizwa ulikuwa mtu mzima, pengine ulipopata kipaimara, wewe ulipoweka nadhiri, wewe mtawa ulipoweka nadhiri za maisha, wewe ulipopata upadri, je, siku ile uliadhimisha? Kwa sababu Pentekoste ni tukio ambalo linaendelea siku hadi siku kwa watu binafsi au kwa kundi la watu ambao wapo tayari kufungua madirisha na milango ya roho zao na kukaribisha huyo mgeni. Ndugu zangu, ninadhani kwamba tunahitaji kuadhimisha Pentekoste yetu.
Tunahitaji kujichovya upya katika Roho Mtakatifu. Natumia neno kujichovya kwa sababu Yesu mwenyewe anatumia neno kubatizwa, na kubatizwa ni kujichovya katika maji, kujichovya katika Roho Mtakatifu. Ndugu zetu wana uamsho wanapozungumza juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni wazi wanazungumza juu ya hilo. Maana yake kujichovya upya, maana yake kuamsha Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, kuamsha, kumchochea ili alete joto, alete mwanga, alete furaha ya kuishi. Tunaye Roho Mtakatifu, tunaye, msiwe na wasiwasi. Ikiwa upo katika urafiki na Mungu, ikiwa upo katika hali ya dhambi, basi huyo mgeni ni kama umemketisha katika kigoda, yupo pale analia machozi tu. Lakini kama unaishi katika urafiki na Mungu, unaye Roho Mtakatifu, lakini yeye hana wewe, manake humruhusu akutawale. Siku ile mitume wakajazwa Roho Mtakatifu na wakatawaliwa na Roho Mtakatifu mpaka wameonekana kama walevi. Unajua mlevi ni nani? Ni yule anayetawaliwa na pombe. Pombe ikisha ingia katika mishipa ya binadamu inafikia hatua ya kumtawala. Basi Roho Mtakatifu ni kama amewaingia hawa mitume mpaka wakaonekana hata kiinje watu tofauti kabisa, wanaruka ruka, wanacheka cheka. Watu wa nje wakasema, hao wamekunywa pombe. Lakini wamejitetea, wanasema itawezekanaje, mbona ni saa 3 asubuhi? Hata saa 3 asubuhi wengine wanaanza kunywa pombe. Walionekana kwa nje kama watu waliolewa. Kweli Roho Mtakatifu amewalevya wanafunzi wa kwanza. Ndugu zangu, nguvu ya kanisa siyo idadi ya Wakristo na wachungaji. Nguvu ya kanisa haipo katika kufunga ndoa au kuchumbia sera hii au sera ile, kufunga ndoa na chama hiki au chama kile, kukubali serikali ya chama kimoja au serikali ya vyama vingi. Nguvu ya kanisa haipo katika mambo hayo. Nguvu ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Nguvu ya kanisa ni mwasisi wake ambaye ni Kristo mwenyewe na yule msaidizi wake, yule Parakletos ambaye Yesu amemtuma na amesema kwamba atakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa nyakati. Atakuwa pamoja nanyi, wa aidha atakuwa ndani yenu. Ni tofauti. Yesu hakuweza kuwa ndani ya mitume. Huyo Roho atakuwa pamoja nanyi, wa aidha atakuwa ndani yenu. Maana yake atawasukuma kutoka kwa ndani. Ndio maana nilisema mwanzoni, kubali kuongozwa, kusukumwa na Roho Mtakatifu, nawe utashika sheria zote. Tunaweza tukanyang'anywa yote sisi Wakristo wa Katoliki, Wakristo kwa ujumla. Tunaweza tukanyang'anywa makanisa yetu, tusiwe na mahali pa kuabudia. Tunaweza kunyang'anywa taasisi zetu, hasasi zetu, mipango yetu, miradi yetu, magari yetu. Mradi tusinyang'anywe Roho wa Pentekoste. Anatosha huyo, hatuhitaji zaidi. Hatuhitaji ulinzi wa dunia hii. Tunahitaji mlinzi ambaye ndiye Kristo na Roho wake Mtakatifu. Leo ni siku ya utume wa walei. Zamani tulikuwa tunawaruhusu walei wazungumze kama siku ya leo. Mimi nina neno moja kwa walei. Walei wapendwa, mtakuwa chumvi, ninyi ni chumvi, ninyi ni mwanga, ninyi ni chachu. Mtakuwa chumvi inayokoleza, mtakuwa mwanga unaoangaza, mtakuwa kweli chachu inayochacha malimwengu, mambo ya dunia, ikiwa mnaye nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna njia nyingine ndugu zangu, hakuna njia nyingine. Roho Mtakatifu ni kila kitu. Ndugu zangu, Pentekoste linaendelea. Hata sasa hivi hapa ulipo unaweza ukaadhimisha Pentekoste yako ukitimiza masharti mawili tu mazito. Kwanza, umwonee kiu Roho Mtakatifu.
Aliyefufuka akufungwa tena kwa pingu za mahali na wakati. Kwa njia hii aliwaonyesha mitume wake enzi na mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ee Bwana Yesu, uliwapa mitume Roho Mtakatifu, maana yake Roho yako na Roho wa Baba. Utujalie nguvu ya Roho Mtakatifu huyu atuongoze katika njia za maisha yetu siku zote. Ee Bwana. Roho huyu ni roho ya amani. Utujaze nia ya kuweka amani na wote wanaoishi pamoja nasi. Ee Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, uyasikilize maombi ya familia yako na upokee shukrani yetu kwa maandalizi ya sinodi maalum ya pili ya maaskofu wa Afrika. Ulijalie bara letu haki, amani na upatanisho. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo asubuhi hii unasali na Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Pugu hapa jijini Dar es Salaam. Misa inaongozwa na Padre Leonardo Amadori.
Tusali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu atufumbulie zaidi siri ya sadaka hii Kama alivyotuahidia mwanao, atujulishe pia ukweli wote kwa rehema yake. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka kwa kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumba nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, ila wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote. Hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Hili ni fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaulishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, mitume na mashahidi wako wenye heri, na Mtakatifu Francisco wa Asizi na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishe kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto, maaskofu wetu Polikarpo na Metodio na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo. Huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu yake takatifu. E Bwana, Tuombe. E Mungu, umelijalia kanisa lako mapaji ya mbinguni, uilinde neema hiyo uliyotujalia, ili mapaji hayo yastawi daima, nacho chakula cha Roho kituongezee ukombozi wa milele. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaelekezee uso wake na kuwasamehe na kuwaponya. Bwana awaonyeshe uso wake na kuwajalia amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie ninyi nyote na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Naam, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo asubuhi hii ya leo tumebahatika kusali na Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Hii ni parokia ya Pugu iliyopo kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Misa imeongozwa na paroko Padre Leonardo Amadori ambaye ndio paroko wa kanisa hili la Pugu, na kwaya ambayo imeweza kutumbuiza katika misa hii ya leo ni kwaya ya Mtakatifu Padre Pio ya parokia hii ya Pugu. Kwa nyuma yangu unaweza kuona Wakristo ndio wanatoka ndani ya kanisa kuashiria kwamba misa takatifu imefikia tamati. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani asubuhi hii ya leo ni wako mtayarishaji wa kawaida Festus Makerubi. Shukrani za dhati mfikie mpiga picha Josias Chalanga, kadhalika dereva ambaye ametuleta hapa Julius Makao. Tunakutakia Jumapili yenye baraka tele na endelea kutazama TBC1. Asante na kwaherini.